Turejee katika aya ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha wa atiu rasula, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume wa ulil amri minkum, na wano madaraka kwenu, yaliyokuwa yanafaa ndani ya dini, yaliyokuwa khilafu na dini hapana taa. La ta'ata almakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa in tanazatum fi shay'in, kama mtagombana mtazozana katika jambo, farudduhu ila Allahi war rasul, lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume wake, kwa maana ahadith pamoja na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini hapo ijmaa pamoja na ijtihadi inaingia. Tukisoma katika mambo ya usuli alfiqhi, mambo ya fiqhi, tutakuta haya wako walojitahidi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ijtahada fa asaba falahu ajran wa man ijtahada fa akhta falahu ajru ijtihadihi. Ile ajran, ajru lijtihad wa ajru lisawab. Kwa hivyo, lakini lazima kitabu kiwepo pale na sunna ziwepo pale, sio ulete tu. Ajtahidu ra'yi wala alu, kitabu kipo, hadithi zipo, na kaa hapa, kuna tatizo. Fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkigombana, mkibishana, mkizozana katika jambo, hebu lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu. Ndani ya Qur'ani limo, bila shaka limo, hatuna uwezo tu. Alyawma akmaltu lakum dinakum ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha kitu chochote. Fahamu tu zinatupita, fahamu ndo zinatupita, lakini hakuna kitakachotokea kikawa hakimo ndani ya Qur'an. Na hivi sasa kila yanayotokea yanaibuka ndani ya Qur'an, kila yanayotokea yanaibuka ndani ya Qur'an. Tatoka kidogo. Ilipokuja aya katika sura Al-A'raf, natumai, wanada ashabu nnari ashaba aljanna an afidhu, wanada ashabu nnari ashaba aljanna. Ipi ilotangulia? Utaona tazama katika sura Al-A'raf, anafidhu alaina min almai au mimma razaqakumullah qalu inna Allaha harramahuma ala alkafirin. Na ya pili, wanada ashabu aljanna ashaban nar an qad wajadna ma wa'ada rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am fa'adhana mu'adhdhinun bainahum al-la'natullahi 'ala adh-dhalimin. Hii aya wakati wa Mtume ilikuwa makafiri wasema Muhammad ana akili, eti anatuambia pepo iko juu na moto uko chini, alafu watasemezana, wataonana wapi? Lakini sasa ulimwengu umepanuka, uwe uko kama unakokwenda kwa sikujui, basi unawasiliana nalo chini. Kwa nini siwezekane? Na wataonana hasa walio motoni, yule wewe ulitaka kunipotosha, kumbe yule faraau fi sawa'il jahim, wewe ulitaka kunipotosha, we yuko wapi? Yule nilikuwa na rafiki huyo ananiambia, oh, namwamini Muhammad kadha kadha. Ziko aya zinasema hivyo, mnamuona alipo? Yule mchungulieni kule, watamuona kati kati ya moto. Sasa sinawaona bado kusana mikono, tusijui kama hatuleta vyombo tukakusana mikono, Allahu aalam. Kwa hivyo hakuna kilichokuwa kitatokea kikawa hakimu ndani ya Qur'an, lakini wakati huo ilikuwa na yote Mtume kaeka wazi ufahamu. Tuendelee. Fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allah, mkibishana na jambo lolote lirejesheni kwa Allah war rasul, na Mtume. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kama nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli na mnaiamini siku ya mwisho. Dhalika, kufanya hivyo, Khairun, ni bora zaidi, wa ahsanu ta'wila, na ndio tafsiri iliyokuwa nzuri kuirejesha kwa Allah na kuirejesha kwa Mtume. Alam tara, huoni Muhammad, hujui kwamba najua? Elewa Muhammad, ila alladhina, kwa wale ambao wanafiki, wale wanafiki na Mayahudi pamoja, yazumuna, eti wanadai wao, annahum amanu bima unzila ilaik, eti wanayamini yalokuwa yameteremka kwako, wama unzila min qablik, eti na Mayahudi wanajua, wanasema tumeamini kitabu chetu na chako Muhammad. Yuridun, lakini wanataka an yatahakamu ila taghut, wahukumiane kwa sheria iliyokuwa sio ya Allah. Ndio mmemwamini mtume hivyo? Wanatakiwa wahukumiwe kwa si kitabu cha Allah, na huku wanasema yazumuna, wanadai dai la uongo ndo yazumuna. Alam tara ila alladhin, huwaoni wale ambao Mayahudi na manafaq na wanafiki wanaodai annahum, kwamba wao amanu bima unzila ilaika, wanaamini yaloteremka, wameshaamini yaloteremshwa kwako, wama unzila min qablika, na yaloteremshwa juu yako Muhammad kabla yako. Yuriduna an yatahakamu ila taghut, lakini wanataka kuhukumiwa na kuhukumiana kwa amri iliyokuwa si ya Allah. Waqad umiru an yakfuru bi, na wameamrishwa wakufuru hukmu iliyokuwa ya kijahili. Wa yuridu shaitanu, na sheitani anataka, ibilisi huyo, an yudhillahum dhalalan baida, anataka kuwapotosha upotovu ulio mbali na haki, na wakaingia katika upotovu huo. Wa idha qila lahum, wakati wanapoambiwa wao, taalau, njoni, ila ma anzala Allah, muhukumiwe kwa kitabu cha Allah, wa ila rasul, na muhukumiwe kwa alopelekewa mtume. Raaita almunafiqin, utawaona wale wanafiki, yasudduna, wanajizuia, wanajikinga. Yasudduna anka sududa, wanajizuia kwako wewe mjizuio, hawataki kuja. Nani? Wanafiki na wale Mayahudi. Wa idha qila lahum, wakati wanapoambiwa wao, taala, njoni, ila ma anzala Allahu, katika yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, tuhukumiwe huku, ili akuhukumieni mtume. Wa ila rasul, na yaliyoteremshwa kwa mtume. Raaita almunafiqin, utaona wale wanafiki, yasudduna anka sududa, wanajizuia kwako mjizuio, hawataki kuja. Fakaifa idha asabatuhum musibatun, basi vipi wakati inapowafika wao msiba, tatizo, jambo, bima qaddamat aidihim, kwa yale yaliyotangulizwa na mikono yao kwa vitendo vyao. Thumma jauka, eti kesha wanakujia wahukumie kwa wanavyotaka wao. Jauka bima qaddamat aidihim thumma jauka yahlifuna billahi, kesha wanakujia wanamwapia Mwenyezi Mungu, in aradna, hatukutaka sisi illa ihsanan wa tawfiqa. Wakimkosea mtume hatukutaka ila tumetaka mema na kuwafikishwa, na hali washamuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulaika, hao, alladhina, ni wale ambao ya'lamu Allah, anawajua, ma fi qulubihim, yaliyomo katika nyoyo zao. Muhammad wakukujia watu kama hao, fa'arid anhum, wapuuzilie mbali, kamata msimamo, waidhhum, na wape maonyo kwa vile tulivyokuelekeza Muhammad. Waqul lahum fi anfusihim qawlan baligha, na waambie katika nafsi yao neno lilokuwa la kulenye kuleta ta'thira, qawlan baligha, neno lilonyooka waambie.
Wama arsalnaka, wala tukupeleka Muhammad, wama arsalna min rasulin, hatukupeleka mtume yoyote tulompeleka katika zama zilizopita, la liyutaa, ila ni kufatwa. Mtume alioletewa watu wake wamfate. Hatukupeleka mtume yoyote tulompeleka katika mitume illa liyutaa, ila afatwe, atiiwe, biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Walau annahum, lau wao hao Makuraish au wanafiki, hasa wanafiki ndio waliokwenda kinyume na mtume. Makuraish walijulikana kwamba hao nini, lakini wanafiki wako kuna huko. Na Mayahudi wakati mwingine huenda wakajiegemeza kiduchu. Muhammad, si tuko pamoja nawe, endelea kufanya dawa yako, lakini usituguse sisi. Kama Bani Nadhir. Natoka kidogo. Wakati mwingine huwa wanakwenda kujiegemeza. Makafir ndio makafir. Quraishi wao msimamo wao huo tumpinge Muhammad, lakini wanafiki wana unafiki wa ndani, ukafiri wa ndani ndani, na Mayahudi wana ukafiri wa ndani ndani. Kisa kidogo. Sasa hawa wakikujia hawa, eti tuko pamoja nawe Muhammad, lakini usituguse, wala sisi hatuna dhara na dini yako, lakini hawataki kuamini. Wengine wanasali na mtume, wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul adu fahdharhum qatalahum Allah an. Kwa hivyo alikuwa kwa kujificha ficha. Nikwambie ni kuingizeni kwa Mayahudi kidogo. Ndio Mayahudi kidogo. Mayahudi Bani Nadhir eti walikwenda kujiegemeza kwa Mtume Muhammad. Muhammad, umekuja, sio umetukuta hapa, tuna dini zetu, tuna mila zetu, na wewe sisi hatukudhuru, endelea. Mayahudi Bani Nadhir, kabila Bani Nadhir. Kuna Wayahudi Banu Qainuqa, Bani Quraidha wa Bani Nadhir na mengine madogo madogo. Hawa Banu Nadhir walisema, nyinyi mnataka kumuua mtume, si tutampata. Mtampata? Ehe, nini? Kwa sababu imo ndani ya Taurati. Tutakwenda kuandika mkataba naye, atataka malipo. Kuna kitu kinaitwa jizya, kodi. Akitaka kodi taambia njoo tukupe. Na kweli walikwenda kwa haraka haraka, Muhammad, endeleza na dini yako, si hatuna tatizo na wewe, lakini na sisi hatukugusi wala wewe usituguse. Sawa, lakini muandike jizya, kodi ingie, ndo mtakuwa na salama na Waislamu. Mtume alikuwa akikubali mkataba baina waliokuwa si Waislamu, alikuwa akikubali na wadumu katika mkataba, mtume hawagusi. Aya ziko zinasema hivyo, lakini njoo uchukue jizya, hatukuja na mapesa hapa. Sema hilo tatizo gumu dogo tu. Mtume akenda hakuchukua jeshi kwenda, sema akaja peke yake huyo hapo, tukimkosa hapa tumpati tena. Panda juu mtwike jiwe, alikuwa kwenye ngome, mtume huko nje. Akaja Jibrili pale pale, ondoka Muhammad. Kaondoka. Wanatoka nje, katujua shaka tele. Ikaja Suratul Hashr, inaitwa Suratu Bani Nadhir. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa huwa al-azizul hakim huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli al-kitabi min diyarihim li awwal al-hashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunun min Allah fatahum Allah min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum biaydihim wa aydi almu'minina fa'tabiru ya ulil absar walaula an kataba Allahu alayhim aljalaa la'adhabahum fi dunya wa lahum fil akhirati adhabun nar dhalika biannahum shaqu Allah wa rasulahu khalafu Allah wa rasulahu wa man yushaqi Allah fa inna Allah. Hapo tena ikaja mali zote zikachukuliwa na Waislamu kwa sababu wamezuia, ikaitwa faiun, mali aliyoirejesha Mwenyezi Mungu kwa Waislamu. Kwa hivyo hapo, wama arsalna min rasulin illa liyutaa, hatukumpeleka mtume yoyote tulompeleka ila kutiiwa, biidhnillahi, kwa idhni ya Allah. Walau annahum idh dhalamu anfusahum, Lau wakati wanapojidhulumu nafsi zao, jauka, wangekujia Muhammad wakakiri makosa yao, fastaghfarta lahumullah, fastaghfaru Allah, wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, wastaghfarta lahumur rasula, wastaghfara lahumur rasul, na akawatakia msamaha mtume, lawajadu llaha tawwaban rahima, lau wangekosea wakenda kwa utii wao wenyewe wakataka msamaha na mtume akawatakia msamaha, basi kwa nini Mwenyezi Mungu asamehe? Angewasamehe. Fala, basi sivyo hivyo. Wa rabbika, kwa Mola wako, kwa jina la Mola wako, la yu'minun, hawatokuwa Waislamu wa kweli, hata yuhakimuka, mpaka wakuweke wewe ndo hakimu wao, mpaka wewe ndo uwe hakimu wao, hapo ndo imani itakuwa imeingia. Fima shajara bainahum, kwa yale waliozozana baina yao, yale waliohtalifiana baina yao, mtatuaji ni wewe Muhammad. Kama hawakuleta ukawatatulia, bado imani haijakamilika kwao. Fala, basi sivyo hivyo. Wa rabbika, kwa jina la Mola wako, la yu'minun, wallahi kwa jina la Allah, la yu'minun, hawatokuwa Waislamu wa kweli, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakuweke wewe ndo hakimu yao kwa yale wanozozana kwayo. Thumma la yajidun, kesha wasipate, fi anfusihim, katika nafsi zao, harajan, shida yoyote, au harajan, kizuizi chochote. Hapa Muhammad hakufanya haki. Wasipate harajan, hata ile shaka shaka nyepesi wasipate. Mimma qadait, kwa yale uliyohukumia. Wayusallimu taslima, kwa hukumu ya mtume wajisalimishe moja kwa moja. Hapo ndo watakuwa wamekamilika imani yao. Walau anna katabna alaihim, hao Mayahudi, na lau tungewaandikia hao Mayahudi juu yao, tungewaandikia alaihim juu yao, aniqtulu anfusakum, ziueni nafsi zenu, kwa wale waliojidhulumu, waliodhulumu wauawe kwa wale waliokuwa hawakujidhulumu. Au ikhriju min diyarikum, au tokeni katika majumba yenu. Ma faaluhu, hawa ni wanafiki, wasingefanya, sio Mayahudi, hawa ni wanafiki. Walau anna katabna alaihim, hawa wanafiki, lau tungeweza kuwahukumia juu yao tukawaandikia watoke ili kusimamisha dini, wafatane na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walau anna katabna alaihim, lau tungewaandikia wao, aniqtulu anfusakum, ziueni nafsi zenu, kwamba yule mwema amuue aliokuwa muovu. Ingawa imekuja Bani Israil, imekuja hivyo, wameandikiwa na Israil kwamba atofanya makosa wampige. Au ikhruju min diyarikum, au tokeni katika nyumba zenu. Ma faaluhu, wasingefanya hivyo, illa qalilu minhum, isipokuwa wachache miongoni mwao. Walau annahum faalu ma yu'adhun, lau wangefanya yale walioaidhiwa, walioonywa, bihi kwayo, lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao. Wa ashadda tathbita, na ingekuwa uthibiti wa imani uko kweli kwao, kama ilivyotokea kwa Najashi. Huyu alikuwa ni Mkristo, lakini ilipokuja hukumu ya Allah kwa Mtume Muhammad aliamini. Wa Abdullahi bin Salami, na Abdullahi bin Salami alikuwa anafuata kitabu cha Taurat, lakini alipoyaona, alipoyasikia aliyokuja kwa Mtume alikubali. Hawa illa qalil, isipokuwa wachache, minhum, katika wao, hao ndio wangeweza kufata. Walau annahum Fa'alu ma yu'adhun, lau wao wangefanya yale waloaidhiwa waloonywa, bihi kwayo, lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao, ashadda tathbita, na ingekuwa uthibitifu wa hali ya juu. Wa idhan, na wangefata hivyo wakati, atainahum min ladunna ajran adhima, tungewaletea tukawapa kutokana na sisi, yeye Allah. La atainahum, tungewaletea wao, kwa maana tungewapa wao, min ladunna, kutokana na sisi, ajran adhima, tungewalipa malipo yaliokuwa makubwa. Wala hadainahum, na tungewaongoa au tungewaongoza, siratan mustaqima, katika njia iliyonyoka. Waman yuti llaha warasula, na yule atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume, faulaika, hao maa alladhina an'ama Allahu alaihim, watakuwa pamoja na wale alowaneemesha Mwenyezi Mungu juu yao, minan nabiyina, katika mitume, wasiddiqina, na wakweli, washuhada, na mashahid, wasalihina, na watu wema, wa hasuna ulaika rafiqa, na ubora kuwapata wenzio hao waliotajwa hapa. Na hii aya imeteremshwa kwa sababu, sababu gani? Kulikuwa na sahaba mmoja Zaidi, kuna Zaid ibn al-Harith, ni Thauban, sio Zaid. Kulikuwa na Thauban, na tukumbuka jina kama hivyo. Yeye alikuwa ni ameshirikiana na mtume mara nyingi, ameshirikiana na mtume mara nyingi, yumo nyumbani sawa sawa na Zaid bin Harith, ni mtoto wa nyumbani, na Thauban alikuwa ni mtu wa nyumbani kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wote akimtaka mtume anakwenda anamuona. Siku hiyo ikamwambia nafsi yake iende kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mimi nakupenda tena nakupenda. Na mtume kasema kama unampenda mtu kilillah, mjuilishe, si vibaya. Uhibbuka fillah, nakupenda kwa ajili ya Allah, mnapendana kwa ajili ya Allah, na mnafarikiana pia kwa ajili ya Allah. Hawa ndo waliowapa vivuli Mwenyezi Mungu katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliosema, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu imamun adil wa shabun nasha fi ibadati llahi wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid wa rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi au waftaraqa alayhi. Kwa hivyo Thauban alikwenda kumhakikishia mtume kwamba mimi nakupenda ya Rasulullah, kweli kweli, hapa hapa ulimwenguni nikiwa na shauku ya kukuona nakuja, tunazungumza, roho yangu inaburudika kabisa. Wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam nakuja naburudika kwa mazungumzo nawe, lakini na wasiwasi ya Rasulullah, kesho akhira, kesho akhira naona kama we mwenzangu utakuwa juu, mimi nitakuwa chini, hata sikuoni, takuona wapi kesho akhira? Naona mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa nikitaka na kuona, lakini kesho wewe utakuwa katika pepo za juu, kama mentaingia sijui umo mlangoni tabaki huku huku, sikuoni tena. Shtaka hili la Thauban akalisikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katuulizia suala zuri, kajibiwa Thauban na tumejibiwa na sisi. Hili kenda kuuliza yule mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katujibia na sisi Allah, ndio ikateremka hii, waman yuti llaha warasula, Atakayemtii Mwenyezi Mungu na akamfata mtume kikweli kweli, hana unafiki katika moyo wake, hao wote faulaika, watu hao, ma'alladhina an'ama Allahu alaihim, atakuwa pamoja nao wale tuliowaneemesha juu yao, minan nabiyyin, tutakuwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi kwa aya hii. Kwa hivyo Thauban katuokoa kidogo. Kwa yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na akamfata mtume, kwa hao wote, kwa kabila lolote, faulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, ndio kaambiwa tutamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutamuona ila tu kwa sharti hizi ziliopo hapo. Faulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, atakuwa pamoja na wale tuliowaneemesha miongoni mwao katika mitume, wasiddiqin, na wale waliokuwa wa kweli, washuhada, na wale waliokufa katika shahidi kina Hamza. Tutawaona. Allah atujalie tukutane nao huko. Wasalihin, na watu wema. Wahasuna ulaika rafiqa, na ubora ulioje kuwapata wenzio katika hao kesho akhira. Kwa hivyo tujitahidi tuzikamilishe sharti hizi, tuwe pamoja na mitume na siddiqina inshallah. Bado inshallah. Waman yuti llaha warasula, na yule Thaubani katufungulia milango hiyo tena, kaambiwa yeye, lakini tumeambiwa na sisi. Waman yuti llaha warrasul, huna unafiki kwa mtume, huna unafiki kwa Mwenyezi Mungu, hata kwa jirani yako pia huna unafiki. Yani kaa nawe na vijana wenzio huna unafiki, na wewe kijana usiwe matata, ndio utakwenda kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman yuti llaha warasula, na atakayemtii Mwenyezi Mungu na akamtii mtume wake, mtume, faulaika, hao maa alladhina, watakuwa pamoja nao wale nani? An'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin, kutokana na mitume, kutokana na watenda mema, siddiqina wa kweli, washuhada na wale mashahid, wasalihina na watu wema, na kuwapata hawa. Wahasuna ulaika rafiqa, na vizuri mno kuwapata watu hao kuwa rafiki. Dhalika, hayo kupata hayo, dhalika alfadlu min Allah, hiyo ni fadla inayotokana na Mwenyezi Mungu. Wakafa billahi alima, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa anajua namna vya kuwalipa watu. Leo tumeanzia 58 tumefika 70, alhamdulillah, tumepata, tumekwenda tata. Wiki ijayo tutakwenda na mwendo kidogo kasi ili tupate 50 mpaka 70, 58, kwa maana aya kidogo tumepata leo 58, 59, 90, na hapa 50, 60, tuko 71, aya 13 tu hivi takriban. Wiki hiyo inshallah tutapata zaidi ya aya 13. Kwa muda uliobaki pana dakika 15, kwa sababu kasorobo saa 12 kama nilivyosema mwanzo, corrugation ya njia kidogo nzito, anakwenda bububu. Kama yuko kuanzia aya 58 ya Surat Nisa tulaipitia sasa hivi ndani ya mada, ukitoka ndani ya mada itabidi tuweke muhadhara mwingine. Kwa hilo utakaloliuliza utakwambia hili tuliweke, utakuja kulijibu utapo nafasi kama ninalijua. Lakini kwa hivyo nenda katika mada. Tumeanza toka 58 tumekuja mpaka 71, habari ya funguo zile alizokuwa akapewa Mtume akaambiwa azirejeshe, mpaka tukakuja kwamba tutakuwa na Mtume Muhammad kesho peponi inshallah.